Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kutoa salamu za wilaya ya Iramba. Iramba ni njema, Iramba ni tulivu, Iramba ni salama, na sisi tuna mengi ya kukueleza kama ushuhuda wa mambo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametufanyia tangu ameingia madarakani ndani ya miaka mitatu. Tuko hapa kuomba umfikishie salamu kwamba tunamshukuru, tunampongeza na tunamuunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, Iramba kabla ya kuja kwa awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, tulikuwa na vituo vya afya viwili. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuna vituo vya afya 9, lakini pia tuna zahanati mpya 13 ambazo tunazijenga. Lakini tumefanya maboresho makubwa sana katika hospitali yetu ya wilaya. Tuna mtambo wa kuzalisha oxygen ambao kwa Tanzania hii ipo katika hospitali za rufaa 4 na Iramba ni hospitali ya 5 kwa na mtambo wa kuweza kuzalisha oxygen mitungi 200 kwa siku. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika vijiji 70 vilivyopo katika wilaya ya Iramba, vijiji vyote vinawaka umeme kwa sasa. Lakini tunavyo vitongoji 393, vitongoji 253 vinawaka umeme, vimebaki vitongoji 153, na hivi navyo vimeshawekwa kwenye mpango kabambe kabisa ambao tumeuanzisha unaoitwa umeme vitongojini, navyo kabla ya 2027 vitongoji vyote katika wilaya ya Iramba vitawaka umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea fedha zaidi ya bilioni 21 ndani ya miaka mitatu kwa ajili ya kufungua barabara mpya 19 na kuzifanyia rehabilitation barabara 21 za TARURA, lakini katika hizo barabara 3 tumezijenga kwa kiwango cha lami. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametuwezesha kujenga nyumba za watumishi pamoja na shule mpya za msingi na sekondari. Jumla ya shule 7 tumeshazijenga mpya kabisa ambazo hazikuwepo. Katika hizo za msingi ni 3 na za sekondari ni 5.